Karibu Bachubaz Online TV. Leo ni siku nyingine tena nimeandalia makala fupi ambako nitakwenda kuzungumzia njia rahisi ya kupima mimba ukiwa nyumbani kwako kwa kutumia dawa ya meno. Kwa hiyo zipo njia nyingi mbalimbali ambazo unaweza kutumia, lakini mimi nimeona niwaletee njia hii ambayo nyepesi kwa kutumia kupima mimba kwa kutumia dawa ya meno. Vitu ambavyo unahitajika kuwa navyo ni baadhi ya vitu vichache. Kimsingi lazima uwe na mkojo. Na ili kupata majibu yako kwa usahihi zaidi inabidi upate mkojo wa asubuhi ambao unakuwa na zile homoni ambazo zinajulisha ujauzito. Kwa hiyo zile ndo muhimu zaidi na zinakuwa kwa wingi sana asubuhi. Kwa hiyo ndo maana nimeshauri kwamba mkojo mzuri utakuwa mkojo wa asubuhi, na hiyo inakubali kutesti ni baada ya siku 14 tangu kushika mimba na kuendelea, inaweza ikatoa majibu kwa haraka sana. Sasa twende niwaonyeshe procedure ambazo unatakiwa kufanya. Vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo, inatakiwa uwe na dawa aina ya Sensodyne, inabidi uwe na hivyo mkojo ambao unataka kuupima kama hivi. Kwa hiyo naenda kuonyesha procedure, tunaanza na nini? Okay, sasa hapa na sample mbili za mkojo. Sasa nataka nipime kukuonyesha wewe kwamba mkojo upi, na ili kujua huu mkojo ndo wenye mimba na huu mkojo heiza usiokuwa na mimba. Ili kujua una detect vipi, yani unajua kwa vitu gani. Kwa hiyo kitu cha kufanya kama nilivyosema mwanzo, uwe na dawa aina ya Sensodyne, ambapo hapa mimi ninayo original kabisa. Kwa hiyo nitatia kwenye hizi sample zetu kama unavyoziona, nitatia kwenye sample zetu kiwango cha kidogo cha hii dawa, na huku tena napo nitatia kiwango kidogo cha hii dawa. Ukishatia hivyo basi unasubiri kwa muda kama wa dakika 10. Zeni ukishasubiri baada ya dakika 10 utakoroga, yani utafanya stirring, utakoroga. Ukishakoroga zeni utasubiri tena kwa dakika 10 zingine baada ya kukoroga. Sasa ngoja mimi nikoroge. Ona sasa, kisha koroga zeni unajaribu kutoa nani yote, dawa yote unajaribu kuikoroga ichanganyike. Sasa ichanganyike. Okay. Sasa baada ya hapo unasubiri sasa kwa muda wa dakika 10 tena zingine ili kuweza kujua majibu au kupata matokeo ya kitu ambacho tumekifanya au jaribio ambalo tumelifanya. Ili jaribio ni rahisi sana na unaweza kulifanya ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo sasa tusubiri tuone baada ya dakika 10 matokeo yanakuwa vipi. Turudi tena kwenye jaribio yetu baada ya dakika 10 kupita, sasa tunaona kabisa wazi rangi zimebadilika kama unavyoona kwenye hii na hii. Hii sasa ndo tunaamini kwa kusema kwamba zile, kwa sababu ni homoni, homoni ni kama kemikali fulani ambazo zinakuwa zimezalishwa, kwa hiyo zinakinzana na hii dawa. Kwa hiyo unaona dawa imekuwa diluted na rangi imebadilika, na hii unaona dawa ambayo iko concentrated na ule mkojo basi imekuwa hivi. Kwa hiyo tunaamini hii mkojo huu ndo ambao vipimo vyake vimeonyesha kwamba una mimba. Kwa hiyo sasa ili kuconfirm zaidi tutatumia UPT, tutatumia vifaa UPT kama urinary pregnancy test kutesti kwenye hivi vinini ili kujua ipi ndo sahihi au sio sahihi. Lakini kwa procedure za ipo nani, kwa ajili ya procedure, yani tuseme jaribio tulilofanya kwa hii Sensodyne, hii ndio inaonyesha imekubali kwamba hii ndo mkojo huu ndo unaashiriwa kuwa una mimba, ila huu unaashiriwa kuwa hauna. Huu ni positive, huu ni negative. Kwa hiyo kama hivyo, ili kuconfirm zaidi utatumia urinary pregnancy test au baby check kujua majibu yako sahihi zaidi. So usisahau kusubscribe, kushare na kucomment na kulike video ambayo tumetengeneza kukufunza wewe Mtanzania mwenzetu kupata kuelewa au jinsi gani ya kutumia vitu mbalimbali kugundua mambo mbalimbali kama hivi. Hili ni jaribio dogo na kuna majaribio mengi yataendelea kuwepo. Usisahau kusubscribe na kuweka notification link ili uendelee kuenjoy video nyingi kutoka Bachubaz Online TV. So thank you.